Tunakutukuza kwa kutujalia Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Ni wakati ambapo Bwana tuko mbele zako kwa ajili ya kusikia neno lako. Tutangulie Bwana, tuongoze Bwana, tufunulie Bwana na utujaze neema yako. Sema nasi Bwana, sema na waliopo mahali hapa Bwana, sema na ambao Mungu wanatufuatilia mtandaoni, tukalisikie neno lako la uzima. Ni katika jina pekee la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Mungu awabariki watu wa Mungu kwa kutuongoza katika sifa na kuabudu. Na Mungu awabariki watu wa Mungu ambao mmefika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachosema uweza wa Roho Mtakatifu. Uweza wa Roho Mtakatifu, ambapo tuliona Bikira Mariamu alichukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na tukaona ya kwamba Mungu anapotaka kufanya kazi na mtu, cha kwanza anampa maono ambayo hayo maono yatampa kazi ndani yake. Na hayo maono Mungu anaweza akampa mtu kwa njia ya njonzi, kwa njia ya mawazo, kwa njia ya kusikia neno, kwa njia ya kuona kitu. Tunaona Mungu alianza kufanya kazi na Habakuki kwa kumwonyesha maovu. Tuliona hivyo katika Habakuki sura ile ya kwanza mstari wa 3. Habakuki akilalamika akasema, Bwana, mbona wanionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi? Kwa Mungu alianza na Habakuki akiwa na misheni naye ya kuifufua kazi yake, ila akaanza kwa kumwonyesha maovu. Kwa kuna namna mbalimbali Mungu atakupa maono ambao ndani yake kuna kazi anataka uifanye. Lakini nikasema cha pili, Mungu anapotaka kufanya kazi na wewe, cha pili anakupa mfumo utakao kuongoza kuifanya hiyo kazi anayokupa. Bwana asifiwe sana. Na ndiyo maana kwenye neno la Mungu linatuelekeza kwa habari ya kwamba kuna huduma tano, ya kwamba Mungu aliita wengine wawe mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, wengine walimu, wengine wachungaji, kwa ajili ya kukamilisha mwili wa Kristo. Haleluya. Manake mfumo alionao mwinjilisti hauwezi ukafanana na mfumo alionao mwalimu. Kuna namna, kuna utofauti, ingawa wote hao wanaongoza chini ya mfumo mkubwa ambao ni Kristo Yesu. Yaani wote lazima watembee katika mfumo wa Agano Jipya. Ila katika hilo Agano Jipya sasa unakuta Mungu amekuweka kwenye mfumo fulani. Nadhani tunaelewana. Mfano mimi mtumishi wa Mungu ambaye ni mhubiri, siwezi kuwa na mfumo sawa na mtu ambaye ameitwa awe mwanakwaya. Bwana asifiwe sana. Mwanakwaya atakuwa na mazoezi ya sauti, atakuwa na stepu, lakini mimi ambaye Bwana ameniita kuhubiri au huduma za deliverance, sitakuwa na muda wa kufanya mazoezi ya sauti. Maana pepo halitoki kwa sababu una sauti nzuri, linatoka kwa sababu umeliambia toka, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Kwa hiyo tunapokuwa katika Kristo Yesu, lazima ujue kazi uliopewa ni ipi na ujue ni mfumo gani utatembea nao ili uifanye kazi ya Bwana. Mfano makanisani tuna hawa sekretari. Bwana asifiwe sana. Ukitaka sekretari afanye kazi kama mwinjilisti au mchungaji wa kanisa, mambo hayataenda. Maana sekretari anatakiwa atunze dokumenti za kanisa, atunze nini, ampe taarifa mchungaji nini. Bwana asifiwe sana. Kwa tunafanya kazi katika mfumo. Lakini jambo la tatu nikasema, Mungu akikupa kazi anakupa tabia itakayokuwezesha kutembea katika mfumo ili uimalize kazi ya Bwana aliyokupa. Haleluya.
Ukikosa hizo tabia utashangaa mambo hayaendi, mfumo unagoma na kazi haimaliziki, kwa sababu kuna kitu kimepungua ambao ni tabia inayokubeba. Tabia ni kama njia inayokuongoza, na njia ni ndo huo mfumo unaokupeleka kwenye kazi. Haleluya. Okay, jana tuliongelea kwa habari ya Roho Mtakatifu katika tabia, ambapo nikasema nawe kwa mambo matatu. Roho Mtakatifu anapokuja kama Roho Mtakatifu anakuja kama mfumo, lakini pia Roho Mtakatifu anakuja kama tabia. Tukasema hapa kwa habari ya Roho Mtakatifu kama tabia, tukaangalia katika namna tatu. Moja, Roho Mtakatifu kama nguvu inayoleta tabia mpya. Haleluya. Maanake mwanzoni kuna tabia ambazo hukuwa nazo, ghafla unaanza kuziona, unasema mbona mimi sikuwa mtu ambaye ninaweza kusamehe kwa haraka hivi. Ghafla tu mtu akikukosea unakasirika sawa, lakini baada ya muda unashangaa ile hasira ndani inaondoka na unasikia kumsamehe huyo mtu hata kabla hajakuomba msamaha. Nini? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu baada ya kuja ndani yako ameanza kuachilia tabia mpya. Nikawaonyesha Yusufu alipokuwa anawaza kumkimbia Mariamu kwa sababu ana mimba, malaika wa Bwana katika roho alimtokea Yusufu akamwambia, Yusufu, usimwache mkeo, maana mimba alionayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Aha, maana yake kama ingekuwa ni kwamba tabia, badala ya kukimbia matatizo Yusufu, Roho Mtakatifu akamfundisha kukabiliana na nini? Na tatizo. Amen. Kwa kuna wakati utashangaa ulikuwa mtu wa kuogopa matatizo, lakini ghafla ndani yako unakuwa mtu jasiri. Maandiko yanatuambia kwa habari ya Petro na Yohana katika Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13. Unaweza ukatuwekea media Matendo ya Mitume sura 4 mstari wa 13, ambapo tunaona ya kwamba akina Petro baada ya kumwombea kiwete na akatembea, walianza kuwatisha, wakamwambia wasubiri tena habari za huyu Yesu. Lakini maandiko yanatuambia kwamba basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakasitaajabu, wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Haleluya. Nataka ulione hilo neno kwamba walipoona ujasiri wa Petro. Kumbuka huyu Petro ndiye aliyeogopeshwa na kijakazi tu akakana kwamba hamjui Yesu, lakini leo hajakutana na kijakazi, amekutana na watu wenye mamlaka, lakini bado alisimamia kweli ya Mungu. Kwa sababu gani? Ile siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu alishuka, na miongoni mwa watu waliokuwepo ni pamoja na Petro. Kwa Roho Mtakatifu aliposhuka aliachilia tabia mpya ya ujasiri ndani ya Petro. Haleluya. Kwa kuna mambo mengine hayaendi sio kwa sababu hatuna uwezo, bali ni kwa sababu shetani ameweka vitisho na hivyo vitisho vikatufanya tukimbie. Kwa Roho Mtakatifu anakuja ndani yako ili akupe ujasiri wa kuweza kukabiliana na hilo jambo, maana ndani yako kuna uwezo, lakini shetani anajua huo uwezo, ili usifanye kazi lazima akutie woga. Kwa kuwa Roho Mtakatifu anajua ndani yetu tumepungukiwa nini, tuna uwezo gani na tunahitaji nini, anakupa ujasiri. Nilikuwa natafakari maandiko, Gideoni aliambiwa na malaika wa Bwana kwamba enenda kwa nguvu zako hizi nawe utawashinda Wamidiani. Aha. Kumbe kuna wakati unaweza ukalala, ila ndani yako una uwezo wa kukabiliana na hilo jambo ambalo limekufanya ujifiche. Kwa Roho Mtakatifu unashangaa na kupa tabia mpya ambazo mwanzoni zilikufanya ulizikosa na zikafanya usiende katika mission yako. Haleluya. Kuna mtu amenielewa? Kuna kaka yangu ambaye namfuata, yeye ni wa tatu, mimi wa nne.
Mwaka huu mwezi wa pili, tumekaa naye tangu mwaka jana, lakini mwaka huu mwezi wa pili wakiwa wanaomba pale nyumbani, mimi nilikuwa nimeenda, ilikuwa mwezi wa kwanza, mimi nilikuwa nimeenda kwenye mission maeneo ya Shinyanga. Walipokuwa wakiomba, akatoa wazo kwamba hebu tumuombe Mungu atupe watu sahihi. Basi wakaomba siku hiyo kwa mzigo sana. Alipomaliza kuomba, kama wiki moja imepita, akasikia tu ndani yake kwamba aende kwenye shule fulani, atafute shule ili aanze kufundisha. Haleluya. Akaondoka akaenda Buza, kuna shule moja private. Akaenda akaongea na mkurugenzi, akajieleza. Baada ya hapo akapelekwa darasani kupimwa, akafundisha vizuri, akapewa kazi siku hiyo hiyo. Jumatano, ilikuwa Jumatatu, Jumatano yake utendaji wake ukawa bora, wakampa awe mkuu wa hiyo shule. Bwana asifiwe sana. Maana yake alikaa, nakumbuka kakaangu wakati namuita alikuwa ameenda sasa kusaidia waganga, ile unatumwa na mganga. Kumbe ndani yake alikuwa na uwezo wa kukabidhiwa nini? Shule. Ila kwa sababu shetani alimtia uoga, akajiona hana uwezo, akaenda huko, maisha akampiga. Kumbe kuna wakati shetani anaweza akakutia uoga, akakutia ujione hustahili, huwezi, lakini Roho Mtakatifu akija ndani yako anakupa uwezo. Ninavyosema hivi, baada ya hiyo shule kukosa uwezo sana, maana walikuwa watu wawili ambao wanashikilia hiyo shule, kwa walipotofautiana kila mmoja akaenda shule nyingine, mmoja akafungua shule ya kwake. Kwa kuna shule ambayo ilikuwa imesikia matokeo aliyoyaleta huyu kaka, wakamchukua tena, ni shule kubwa zaidi. Kumbe kuna wakati mwingine una uwezo ambao unaweza ukakutambulisha. Shida, kuna shetani ametia tabia ambazo zinakurudisha nyuma. Mwamini Bwana. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati mwingine nenda mbele za Bwana kama shujaa, mwambie Bwana, niko hapa, nitumie upendavyo. Utashangaa Mungu anakupa wazo na hilo wazo linaleta matokeo makubwa. Maana tunaye Mungu ambaye ametuhakikishia kwamba katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Bwana asifiwe sana. Hebu mwendee tu Bwana, mwambie Mungu, wewe sio muongo. Amesema hivyo kwenye Hesabu 23 kwamba Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Kwa mwambie Bwana, wewe sio muongo. Umesema katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Kwa hata ili ambao ninaliona mbele yangu, ninakiri ushindi. Mungu atasimama kwa ajili ya neno lake, na utashangaa kuna jambo linatokea. Maana iko hivi, Roho wa Bwana anasubiri umweke kazini. Ukimweka kazini, anaingia kazini pia. Haleluya. Ndio maana unaweza ukakaa na mtu mwenye pepo hata kama masaa 10 na bado huoni udhihirisho wote, lakini ile ukianza kuomba kuomba, unashangaa mtu analipuka. Nini? Ulikaa mahali pale, Roho Mtakatifu ulikuja muingiza kazini. Ile ulipomuingiza kazini, akaanza kufanya kazi zake. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Roho Mtakatifu. Lakini kasema Roho Mtakatifu anakupa, baada ya kukupa tabia mpya, Roho Mtakatifu pia ni nguvu inayokusaidia kudumu katika tabia mpya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikasema jana kwamba ukiona ya kwamba kuna wakati unasikia uwezi, yani namna ulivyokuwa unafanya mambo katika Mungu, zile tabia ulizokuwa nazo mwanzo, unaona kama huwezi tena, huwezi tena kuutawala mwili, huwezi tena kutawala hasira, huwezi tena kuamka maombi, ile juhudi uliyokuwa nayo inakosekana. Maana yake ni kwa sababu Roho Mtakatifu amepungua. Kwa hiyo nenda tena mbele za Bwana, mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie kudumu kwenye hii tabia. Nilikuwa na tabia ya kuomba, lakini sasa hivi siioni, nisaidie ile je ndani yangu. Nilikuwa na tabia kufanya hivi, maana matokeo yako kwenye tabia. Unachokifanya ndo kinakupa matokeo. Kwa ili shetani afelishe mission ambayo Mungu amekupa, anakuingizia tabia ambayo sio ya mission yako. Kwa ukigundua kwamba no, kuna vitu vinapungua Yangu. Nenda tena mbele za Bwana, mwambie Bwana, niko hapa, niko hapa, hebu nitumie, hebu nitumie. Utashangaa anaanza kurejesha zile tabia ambazo zilikuwa zimeanza kuondoka, na ghafla unashangaa mission inaendelea. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Wiki hii niko kwenye mkutano pia, kuna mkutano ambao ninafanya na kanisa moja ambalo waliona huduma. Kwa nini? Wakati nimeendelea na kazi na utumishi, manake Mungu akaendelea kuona ya kwamba bado ninapambana ili nimuone Bwana. Kwa akaendelea kuinua watu ni ili tufanye kazi pamoja. Bwana asifiwe sana. Kwa kuna wakati Roho wa Bwana atakusaidia kumaintain zile tabia. Mimi napenda uinjilisti na umishonari, kuwafikia watu ambao wakati mwingine hawawezi kufikiwa na Injili. Kwa unashangaa Mungu anakuona ule moyo wako. Kwa utashangaa anakupeleka mahali. Napenda pia mikutano. Kwa utashangaa anakupeleka mahali na huko mahali unapata mahali kwingine, kwa sababu ndani yako kuna hiyo tabia ambayo imeendelea kutunzwa. Na mwisho ya kwamba ni Roho Mtakatifu anakuchochea. Roho Mtakatifu kama nguvu inayochochea tabia ndani yako. Unashangaa Mungu anakupeleka utukufu hadi utukufu, nguvu hadi nguvu, kwa sababu Roho Mtakatifu huwa anatupeleka. Bwana asifiwe sana. Amen. Nimefanya mrejeo wa somo mrefu kwa sababu pia jana hatukupata nafasi hiyo mtandaoni, maana mtandao uligoma na nitaka watu wakiwa wanafuatilia walipate somo lote. Lakini sasa nataka leo nihitimishe tu na kipengele kidogo kinachosema kutembea katika uwezo wa Roho Mtakatifu. Kumbuka somo letu linasema ya kwamba uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo leo tutaangalia kipengele kidogo kinachosema kutembea katika uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Tumeshajifunza sasa kwamba Roho Mtakatifu ana uwezo, lakini nawezaje kutembea katika huo uwezo wa Roho Mtakatifu? Kwanza natamani ujue nini maana ya kutembea katika uwezo wa Roho Mtakatifu. Maana ya kutembea katika uwezo wa Roho Mtakatifu ni ile kuishi katika nguvu na uongozi wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Tunaposema huyu mtu anatembea na nguvu ya Mungu au huyu mtu anatembea katika uwezo wa Roho Mtakatifu, tunamaanisha anaishi katika uongozi wa Roho Mtakatifu au katika nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Okay. Tunaona wakati ule Yesu amemaliza kubatizwa na Yohana, alipokuwa anatoka majini, maandiko anatuambia ya kwamba Roho Mtakatifu alishuka juu yake kama nini? Kama hua. Bwana asifiwe sana. Manake kumbe mahali pale sasa tunaona Roho wa Bwana alishuka kwa Yesu, lakini bado hatuoni muujiza wowote, wala watu waliokuwepo pale hakuna yote aliyehisi utofauti wowote kwa Yesu, ila ni yule tu aliyefunuliwa. Yohana aliona Roho akishuka, lakini hakukuwa na tofauti yoyote ilionyesha kwamba sasa hivi Yesu amepokea Roho Mtakatifu. Sisi tunaelewana? Ila matokeo sasa ya yule Roho Mtakatifu aliyeshuka kwa Yesu yalianza kuonekana baadaye, baada ya Yesu kuanza kuongozwa na Roho Mtakatifu. Naomba tusomee Mathayo, Luka sura ya 4 mstari ule wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu, na inasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Bwana asifiwe. Maandiko yanatuambia Yesu hali amejaa nini? Roho. Yesu amejaa Roho, lakini bado hatuoni muujiza wote. Bado hatuoni akiwa ameanza mission yake ya kuhubiri Injili, lakini bado tunaambiwa amejaa nini? Amejaa Roho.
Kilichomsaidia kuanza misheni ni pale huyo Roho aliyejaa ndani yake alipoanza kumuongoza. Halo? Kwa hiyo namna ya kwanza ya kutembea katika uwezo huo wa Roho Mtakatifu, kuona huo uwezo wa Roho Mtakatifu ni pale ambapo unakubali Roho wa Bwana akuongoze. Hata kama anakupitisha kwenye miiba, bado unakubali kuongozwa. Haleluya! Maana katika kuongozwa huko na Roho Mtakatifu ndipo utakapoona utendaji wake. Ngoja nikwambie, maandiko yametuambia ya kwamba Roho wa Bwana alimuongoza nyikani kwenda kujaribiwa. Sio kwenda kuinuliwa, sio kwenda kufanya nini, kwenda kujaribiwa. Lakini Yesu alikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu hata kama alikuwa anajua anaenda kujaribiwa, anaenda kushinda njaa. Kumbe haijalishi Roho Mtakatifu anakuongoza wapi, maadam ni Roho Mtakatifu, kubali tu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunaona ndio hatua pekee itakayokupeleka kutembea katika huu uwezo wa Roho Mtakatifu. Amen. Lakini Yesu alipokuwa huko ameongozwa kwenda nyikani, alipomaliza kuomba alirudi. Aliporudi aliingia kwenye mission ambayo yeye Bwana amemuitia, akaanza kuhubiri. Bwana asifiwe sana. Akaanza kuhubiri. Maana yake ukiwa kadri Roho wa Bwana anavyokuongoza, anza kufanya kile alichokupa kukifanya, utaanza kuona utendaji. Bwana asifiwe sana. Ngoja niwaambie, tunaweza kufunga hapa siku 40 na bado tusimuone Roho Mtakatifu akifanya kazi. Ila tukianza kufanya ile mission ya kanisa, kuwatafuta watu waliopotea, kuwatia moyo walioanguka. Maandiko yanasema nilikuwa kifungoni mkaja kunitazama, nilikuwa mgonjwa mkaja kunitazama. Kumbe tukasema kumbe moja ya mission ya kanisa kutazama wafungwa, kutazama wagonjwa, kusaidia yatima, kusaidia wajane. Tukaanza programu hizo. Haya tunaenda kutazama wagonjwa, haya tunaenda kutazama wafungwa, haya tunaenda kuhubiri Injili. Ghafla umeenda kutazama mgonjwa, unamwambia kwa jina Yesu Kristo, Yesu akusaidie. Unashangaa mgonjwa amepona. Nini? Maana umeanza kufanya kile ambacho Bwana amekwambia. Kwa hiyo nini ambacho ninataka ujue mahali hapa? Ili uweze kutembea katika uwezo wa Roho Mtakatifu, lazima ukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu na kufanya kile ambacho umeitiwa. Kuna mtu amenielewa? Haya, ninaomba tuangalie kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 9, tukiwa tunaelekea kuhitimisha. Maandiko yanasemaje? Huyu ni mtu aliyemwendea Yesu, anasema, kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Bwana asifiwe sana. Okay, andiko hili linatuambiaje kwamba huyu askari anasema kwamba mimi ni mtu niliyewekwa chini ya nini? Ya mamlaka. Kwa lugha nyingine anasema mimi ni mtu niliyewekwa chini ya mfumo. Bwana asifiwe sana. Maanake mamlaka kwa lugha nyingine tunaweza tukaita nini? Mfumo. Alafu anasema nikimwambia mtu, anasema kwamba nikimwambia huyu nenda, huenda. Manake sasa ni pale anapoanza kutimiza majukumu yake. Nenda, anaenda. Fanya hiki, anafanya. Lakini ndani yake zinaongozwa na zile tabia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mamlaka ya Mungu itaanza kudhihirika pale utakapoanza kufanya. Naomba usimame kwa miguu yako. Nakumbuka jana tukiwa huko kwenye mkutano wa Injili, tukiwa tumemaliza kuhubiri na kuomba na watu, tukashangaa. Jana ndo tulianza mkutano rasmi, mwanzoni tukawa tunafanya uinjilisti nyumba kwa nyumba.
Tukashangaa baada ya kuwa tumemaliza kuomba, mara mama mmoja akaangushwa na mapepo, na wakati hatuombi. Bwana asifiwe sana. Ila mapepo yakamwangusha. Maana yake nini? Pale kulikuwa kuna mission ya Mungu imeanza. Kwa hiyo Mungu hafanyi kazi kwa sababu tu umetamka, bali kwa sababu uko pale kufanya kazi. Na leo hiyo ilikuwa juzi. Jana siku yake ya pili, watu waliofunguliwa ni wengi zaidi kuliko ile siku ya kwanza. Nini? Maana kadri unavyoendelea kuwa kwenye misheni ndivyo Bwana anavyozidi kuonekana. Naomba tusogee mahali hapa mbele na sadaka yako. Hata kama huna sadaka, sogea tu mbele za Bwana tunapoenda kuomba. Yuko Mungu aliye hai. Yuko Bwana wa mabwana. Yuko mfalme wa wafalme. Yuko mfalme wa wafalme. Hatuna msaada mwingine ila Mungu peke yake. Yeye anayeweza kufanya mambo makubwa mno. Yeye anayeweza kufanya mambo makubwa mno kuliko tuyaombayo, kuliko tuyawazayo. Kuna mamlaka ndani yako Mungu ameweka. Bwana asifiwe. Kuna mamlaka ndani yako Mungu ameweka. Lakini kama utatulia tu hautagundua kama we ni mtu uliyewekwa chini ya mamlaka. Huyu askari alijua ya kwamba amewekwa chini ya mamlaka. Alipojua ya kwamba amewekwa chini ya mamlaka na kuna watu wako chini yake ambao anatakiwa atimize mission, ndipo alipoanza kuwaagiza nenda, anaenda. Bwana asifiwe sana. Kumbe Mungu anasubiri ujue ya kwamba ulipompokea Yesu uliwekwa chini ya mamlaka ya Mungu. Ukiambia magonjwa ondoka, yanaondoka. Ukiliambia jambo hili ondoka, linaondoka, maana uko chini ya mamlaka. Kama huyu askari ambavyo alipojua yuko chini ya mamlaka, akaanza kuwaamurisha watu kufanya na wanafanya. Kadhalika natamani ujue siku hii ya leo ya kwamba wewe kwa kuwa ulimpokea Yesu uko chini ya mamlaka ya mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Kuna mambo mengine yanasubiri tu useme na Bwana anafanya. Haleluya. Kuna mambo yanasubiri tu wewe useme, kama vile ambavyo Habakuki aliposimama kwenye zamu yake mambo yalianza kufanyika. Mwambie Bwana, sema Bwana Yesu, nimekuja kwako siku hii ya leo. Nimetambua ya kwamba nilipokupokea wewe uliniweka chini ya mamlaka. Ninaweza kuambia pepo watoke wakatoka. Ninaweza kuiambia magonjwa yatoke na yakatoka. Bwana Yesu, ninakuja kwako katika uwezo wa Roho Mtakatifu. Ninakualika katika maisha yangu, nione utendaji wako, nione utendaji wako katika jina la Yesu. Kama huyu askari alivyojua ya kwamba amewekwa chini ya mamlaka na ana uwezo wa kuwaagiza watu wakafanya kama alivyoagiza, nami leo umesema nami ya kwamba umeniweka chini ya mamlaka yako. Nina uwezo wa kufanya lolote, nina uwezo wa kushinda na zaidi ya kushinda. Ninasimama kushinda, e Bwana, maana wewe umeshanishindia katika jina la Yesu. Hebu nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, omba kwa imani, omba kwa mamlaka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama kuna vitu unataka uone vinanyamaza, mwambie tu Bwana, kuna mamlaka ndani yetu, kuna mamlaka ndani yetu imewekwa. Ukinyamaza haitafanyika, lakini ukiingiza kazini itafanya, itafanya. Nimekwambia kaka yangu, mambo yalibadilika ghafla, na mpaka ninavyosema hivi yuko kazini.
Lakini amekaa, alijiona kama hawezi, akaanza kufanya hata mambo ambayo yako nje na mamlaka ya Mungu. Kwenda kuwa chini ya mganga umsaidie kufanya kazi anakutuma, na bado unapewa posho ndogo, wakati kumbe ndani yako kuna uwezo wa kukabidhiwa shule. Maanake kumbe unaweza ukawa mahali unahangaika, kumbe ni kwa sababu hujajua ya kwamba ndani yako kuna uwezo ambapo ukimruhusu Roho Mtakatifu utashangaa kuna mambo yanafunguka. Oh, ninakwambia wote tuliumbwa na Mungu na wote Mungu anaweza kutubadilishia mambo. Kwa mwambie tu Bwana, ninaamini katika mamlaka yako. Mwambie Roho Mtakatifu, ninaamini kumbe unaweza ukanipa mamlaka mpya, unaweza ukanipa tabia mpya, unaweza ukaniongoza. Ninakuhitaji leo. Mkumbushe Roho Mtakatifu. Nimekwambia kwamba hata mtu anaweza akakaa na pepo na mtu mwenye pepo kwa masaa 10, lakini asione udhihirisho wote. Lakini wakati ule amesimama kuomba, anashangaa Roho wa Bwana anatenda kazi, pepo linaripuka. Ni kwa sababu gani? Wakati ule amekaa kimya, Roho wa Bwana alikuwa hayuko kazini, lakini alipoamua kuomba, Roho wa Bwana akaingia kazini. Roho wa Bwana akaingia kazini. Kwa hiyo mpendwa, hebu mwambie Roho wa Bwana, niko hapa, niko hapa, niko hapa. Taja eneo ambalo unahisi ya kwamba unahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Wewe mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana. Kumbuka Mungu sio Musa ya kwamba unaweza kumweleza shida yako akaanza kukujaji kibinadamu. No, maandiko yanatuambia sisi wote ni kazi ya mikono yake. Hivyo mwambie Bwana niko hapa, mwambie Bwana niko hapa. Mtume Roho Mtakatifu aingie kazini. Kama ni jambo lako la utumishi, mwambie Roho Mtakatifu ingia kazini, nikuone ukifanya kazi. Kama ni kwa watoto wako, mwambie Roho Mtakatifu ingia kazini, nikuone ukifanya. Kama ni kwenye mission yako kanisani, mwambie Roho Mtakatifu ingia kazini. Roho wa Bwana akiingia kazini, utaanza kushangaa, anakufunulia mifumo, anakufunulia tabia, anakuongoza. Yesu, asante Bwana kwa sababu unaweza. Yesu, tumekuja kwako, tunahitaji kutembea, tunahitaji kutembea katika uwezo wako, na umetuonyesha kwamba ili tutembee katika uwezo wako tunahitaji kutembea katika mfumo wako na katika tabia yako. Asante Bwana, asante Bwana. Nenda kaombee siku yako ukiambatanisha na sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ambayo umetupa katika siku hii ya leo. E Mungu uliye hai, wanao tumekuja mbele zako, wanao wamekuja mbele zako na sadaka zao. Baba, naomba ukawabarikie. Baba, naomba ukawazidishie neema. Wamekuja machoni pako e Bwana Mungu uliye hai, kumbuka Bwana sadaka zao, ukazitakabali, ukazikubali kama sadaka ya Habili e Bwana, na ukafanye mbele zako e Bwana matendo makubwa katikati ya maisha yao. Mungu, yamkini kuna wakati wanahisi kuchoka, kukata tamaa, lakini Bwana ukawape nguvu mpya e Bwana, na ibariki siku ya leo. Mungu ukaonekane. Bwana aibarikie siku yako na kuitunza. Bwana akujalie kibali na upendeleo. Mungu akuongoze katika milima ambayo umeshindwa kuipanda, akupandishe. Bwana akufunulie hazina zilizostirika katika jina la Yesu Kristo, ukafanikiwe na ukashinde na zaidi ya kushinda. Ninatamka kwa mamlaka pekee ya Yesu Kristo, pokea kwa imani. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Amen. Na Mungu akubariki sana. Unaweza ukamtolea Bwana sadaka yako.
Sina cha kujigamba.
Yes.